Naam, mtazamaji, leo hii kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hatimaye ameweza kuonyesha kutawanyika kati yake pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto. Haya yote ni kutokana na agizo la awali lililoweza kutolewa naye Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa Mheshimiwa Kipchumba Murkomen
Na mjue mko na support yangu 100%. Yeah. Mngetumia bunduki kupiga hawa asingekuwa na shida kabisa. Si mmesikia hata leo nimetangazia kila mtu kwa Kenya. Sio ati ni siri tena. Yeah, nimesema askari mwenye atasumbuliwa ati anapelekwa kotini kwa sababu alitumia bunduki kujichunga ama kuchunga police station ama kuchunga bunge ama kuchunga.
ya kwamba kauli yake kali aliyoweza kuzungumza dhidi ya waandamanaji katika maandamano ya Sabasaba ya kwamba ni lazima aweze kurekebisha na kumwomba radhi, kwani tukio kama hilo halipaswi kutoka katika taifa hili la Kenya. Sasa mtazamaji, baada ya tukio lingine kama aliloweza kulifanya Mheshimiwa Kipchumba Murkomen limeweza kutokea kwake Rais Ruto kutokana na agizo ya kwamba
So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
Gen Z yoyote yule katika maandamano atakuwa na nia kufika katika kituo cha polisi aweze kupigwa risasi. Sasa mtazamaji wangu, amini usiamini, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hangependa kuhusishwa na serikali Kenya Kwanza kutokana na mambo hayo, kwani anaamini kwamba uhuru wa maandamano katika taifa hili la Kenya ni haki ya kikatiba, katiba ya mwaka 2012. Ila mtazamaji wangu, kabla tuendelee zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe, alama ya share na alama ya comment. Naam, mtazamaji wangu, amini usiamini, huenda ikawa ni mwisho mchungu kwake Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Sote tunafahamu kwamba dhumuni na sababu kuu yake Mheshimiwa Rais William Ruto kuitisha ushirikiano na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni kutokana na maandamano ya Gen Z ya mwaka 2024. Sasa mtazamaji, leo hii ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2025, kwa mara nyingine huenda Mheshimiwa Rais William Ruto akaweza kuachwa peke yake. Haya yote ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kudai kwamba hangependa kuhusishwa na kile kinachozidi kufanywa na uongozi wa serikali Kenya Kwanza kwa waandamanaji wanaozidi kuandamana kwa amani bila nia ya kudhuru taifa hili la Kenya, kama alivyoweza kudai Mheshimiwa Rais William Ruto. Iwapo hukuweza kufahamu ni kile ama ni kipi ambacho Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kukizungumza, ni kwamba waandamanaji wataweza kupigwa risasi mguuni iwapo watakuwa wakibishana na maafisa wa polisi. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kauli hii hajaweza kuifurahia, na pia baadhi ya Wakenya wameweza kutuma nambari yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa Wakenya wenzake ili waweze kumwomba aweze kutoa maoni kuhusiana na alichoweza kukizungumza Mheshimiwa Rais William Ruto. Naam, mtazamaji, kwa kweli Mheshimiwa Rais William Ruto kauli aliyoweza kuizungumza huenda ni kutokana na shinikizo analozidi kulipata kutoka kwa viongozi wa upinzani pamoja na maandamano ya Gen Z, akiona wazi kwamba ameweza kupoteza idadi kubwa kinyume na alivyoweza kutarajia Wakenya kuwa na imani naye katika uongozaji wake wa serikali Kenya Kwanza na rais wa tano wa Jamhuri hii ya Kenya. Vile vile mtazamaji, kwa njia moja ama nyingine, kuna uwezekano mkubwa wake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kujiondoa katika serikali hii ya Kenya Kwanza. Kwanza kabisa, ningependa ufahamu kwamba Mheshimiwa Edwin Sifuna ni baadhi ya viongozi wa juu katika chama cha Orange Democratic Movement ambao waliweza kusalia katika chama hicho, kinyume na jinsi ambavyo Mheshimiwa Ali Hassan Joho, Mheshimiwa Wycliffe Oparanya pamoja na Mheshimiwa John Mbadi walichoweza kukifanya kuwa tayari Kuhudumu chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Ijapokuwa viongozi hawa awali waliweza kuwa na nia moja ya wao kuingia Ikulu kwa kumsaidia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, na baada ya matokeo ya urais kumtangaza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, viongozi hawa waliweza kubadilisha nia na kuamini kwamba ushirikiano wao na uongozi wa serikali Kenya Kwanza huenda ukaweza kusaidia taifa hili la Kenya kusonga mbele, jambo ambalo bado halijaweza kushuhudiwa kati yake Mheshimiwa Rais Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Sasa mtazamaji, hapa ndipo ambapo ukweli mzima unazidi kujitokeza. Amini usiamini, ufuasi ambao Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako nao hivi sasa katika taifa hili la Kenya, kwa yeye kuwa kiongozi mkuu wa upinzani, amini usiamini, ufuasi huu wote ni ufuasi wake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ila kwa tukio lililoweza kulifanya la kujiunga naye Mheshimiwa Rais Ruto, Wakenya waliweza kukosa imani, ijapokuwa vijana wa Gen Z waliweza kumwagiza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kujitenga na maandamano yao, kwani wakati huu ni wao, lazima waweze kufanikisha kile alichoweza kukianzisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na mwishowe sote tuliweza kushuhudia kwamba alichoweza kukianzisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga cha kupinga uongozi huu wa serikali Kenya Kwanza, aliweza kuungana nao akiamini kwamba ataweza kusikizwa na pia Wakenya wataweza kupata afueni kubwa. Hilo halijaweza kutokea, na ndiyo sababu kuu ambayo inazidi kupelekea Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuchukua usukani uongozi wa upinzani rasmi. Hii ni baada ya yeye kujiondoa katika nafasi aliyokuwa huko serikali ya Kenya Kwanza. Haya yote viongozi wake hasa Mheshimiwa John Mbadi na Ali Hassan Joho pamoja na Mheshimiwa Wycliffe Oparanya, huenda viongozi hawa wakaweza kupata pigo kubwa kwa uchaguzi wa mwaka 2027, kwani idadi kubwa wananchi wa Kenya takuwa hawana imani nao tena kutokana na usaliti walioweza kuufanya kwa wao kujiunga na serikali hii ya Kenya Kwanza yake Mheshimiwa Rais William Ruto, kumiminia sifa kochokocho kinyume na kile anachozidi kukifanya hivi sasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Pahali ambapo Rais Ruto atakuwa ameweza kukosea, ataweza kumwambia ukweli na sio kama ilivyokuwa mbeleni kwa yeye kunyamazia na kutotoa taarifa yoyote ile kwa msimamo wake. Mtazamaji, pia ningependa kufahamu kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa ni kiongozi mkuu aliyeshiriki katika maandamano ya Sabasaba katika maandamano ya mwaka 2025, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa akitarajiwa kuwa katika viwanja vya Kamukunji pamoja na Jacaranda, jambo ambalo halikuweza kufanikiwa, maswali chungu nzima yakijadiliwa na Wakenya. Je, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakuwa ameweza kukatazwa naye kinara mkuu wa serikali Kenya Kwanza Rais William Ruto? Ila najua Wakenya wengi wataweza kufurahishwa na maamuzi haya yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kujiondoa katika serikali hii ya Kenya Kwanza, na iwapo hataweza kuondoka ghafla na aweze kusubiri hadi kipindi ambapo uchaguzi wa mwaka 2027 utaweza kukaribia na ndipo aweze kutoa mwongozo wake, itaweza kufaa Wakenya vile vile. Sasa mtazamaji wangu, wewe hapo ni vyema iwapo utaweza kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Subscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.